Mbuga bwana Ngoda, cheza pasi maridadi, Kevin John! Kevin John, pasi maridadi ile kutoka kwa Angiri Ngoda, kama kawaida, kama kaka zao waliopita, anaweka kimiani mpira ule kijana Kevin Prince John. Tanzania goli moja.
Ni pasi nzuri ambayo ilipigwa na unaona jinsi ambavyo aliweza kuidanganya defense nzima. Ukiangalia upande mabeki wote walikuwa wanajua kabisa kwamba pengine angeweza kuendelea na ule mpira, lakini akaupiga na kuweza kuiua ile offside ambayo ilikuwa inaonekana kama vile ilikuwa offside, lakini haikuwa offside. Lakini pia akili nyingi alizotumia mpigaji pia imekuwa ni faida zaidi kwa timu, kwa sababu ukiangalia ni moja kati ya magoli magumu ambayo anaweza kufunga, kwa sababu golikipa tayari alikuwa ameshatoka na amelipunguza goli. Kwa hiyo alitumia
Piga ndefu kule, nafasi ile kwa Burundi kusawazisha, wanasawazisha Burundi, wanasawazisha Burundi. Nibikora Arthur Pema alikwambia tu anaonekana ni mshambuliaji hatari wa kumchunga. Beki kuzembea kidogo na golikipa kutoka, anajikuta anapishana na mpira.
na mawasiliano mabovu kati ya kwenye safu ya ulinzi ya Serengeti Boys ndio yamesababisha yote haya, kwa maana ya goli ambalo limepatikana, na unaona jinsi ambavyo mawasiliano yao hayakuwa mazuri na pigwa pasi ndefu, golikipa muda gani anaweza kutoka, amechelewa, wakati defense mlinzi alikuwa anaonekana kabisa kwamba anatengeneza mazingira ya golikipa wake kuudaka ule mpira, lakini mawasiliano kati ya golikipa na mlinzi wake hayakuwa mazuri, na
Ndikumanali apoteza. Captain Morris Abraham cheza 1-2 maridadi ile. Edison Mshirakandi cheza na Kevin John. Kevin anafinya mtu. Kevin nafasi ile, goli la pili, goli la pili. Hey, hey. Hey. Vijana wamekwiva, wananyanyua umati wa Tanzania uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ameiweka kambani ile, bendera ikiendelea kung'aa.
ilikuwa ni nafasi ambayo pengine ilionekana kama imepotea. Alichokifanya Kevin John ni kujaribu kuwadanganya defense nzima, lakini pia angalia pasi ya mwisho ambayo alipiga, alionekana kabisa ni mchezaji ambaye amekomaa, anaelewa nini ambacho cha kufanya, kwa sababu eneo ambalo alikuwepo asingeweza kufunga au pengine angeweza kupata shida sana kufunga, lakini akaipiga sehemu ambayo defense nzima ilikuwa inaona kabisa kwamba wao walijua atafunga yeye mwenyewe, lakini akatoa pasi, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba mchezaji
Mpira mirefu na wao, Agiri Ngoda cheza ile kumtafuta Kevin John. Kevin John cheza golikipa kona. Hey, hey. Kipa kwa shujaa kwa shambulizi hili.
naam, na amekuwa shujaa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia
Mpira mirefu na wao, Agiri Ngoda cheza ile kumtafuta Kevin John. Kevin John cheza golikipa kona. Hey, hey. Kipa kwa shujaa kwa shambulizi hili.
naam, na amekuwa shujaa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia
Ameingia bwana Asumani
naam, na hii ndio ile nafasi ambayo ilipatikana kama si umahiri wa golikipa na golikipa kusogea kutoka.
Morris Abraham, wenzake kama wamejificha hivi. Ndio kana maridadi sana ile Ngoda. Kevin John, Kevin mwekea Ngoda ile. Ngoda namna gani? Ngoda anakosa nafasi ile. Da. Ngoda we, Ngoda wewe, takosa uwalwata ni hivi hivi. Morris Abraham wenzake kama wamejificha hivi. Ndio kana maridadi sana ile Ngoda. Kevin John, Kevin mwekea Ngoda ile. Ngoda namna gani? Ngoda anakosa nafasi ile. Da. Ngoda we, Ngoda wewe, takosa uwalwata ni hivi hivi. Haya, bado mpira uko kwa Tanzania. Morris Abraham kama apoteza muda hivi. Morris faulu ya wazi kabisa ile, faulu ya wazi kabisa.
Morris ana mambo. Morris ana vitu. Kile kitambaa hajapewa bahati mbaya. Alipigwa teke la shingo.
Naam, na teke la shingo.
Lile ni teke la shingo ambalo kiukweli na akakanyagwa bado. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Unaona, teke amepigwa ile kisigino cha shingo.
Naam.
Alipotua chini huyu bwana akakanyaga tena na juu.
Na alikuwa anajua nini ambacho anakifanya, kwa sababu alikuwa anaona kabisa mpira ulipita juu, akajua kabisa mguu nikiweka hivi utakutana na huyu, lakini pia akamkanyaga kwa mara nyingine, kitu ambacho kilikuwa si kizuri zaidi.
Wakati mwingine maamuzi nayo yanategemea mwamuzi aliona vipi. Kama kuona kama tulivyoona sisi, basi shughuli inakuwa nyingine. Lakini ni faulu ambayo kiukweli si sawa sawa kwa tafsiri yoyote ile, alichokifanya hakikuwa sawa. Faulu tu ya kawaida. Haya, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Burundi. Tanzania wakitoka na ushindi wa goli 2-1. Na mchezo ndio ukiwa umemalizika hivyo kati ya Tanzania dhidi ya Burundi, na hizi ndio takwimu.
Naam, goli 2 kwa Tanzania, 1 kwa Burundi, lakini pia mashuti yaliyolenga goli ni 9 kwa Tanzania, 4 kwa Burundi. Faulo ni 17 kwa Tanzania, 22 kwa Burundi. Offside ni 1 kwa Tanzania, 0 kwa Burundi. Lakini kadi za njano ni 1 kwa Tanzania, Burundi wakiwa wao wamepata 1. Umiliki wa mpira ni asilimia 53 kwa Tanzania na asilimia 47 kwa Burundi.
Mchezo kati ya Tanzania na Burundi umemalizika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, tukishuhudia timu ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 ikifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 katika mchezo mzuri kabisa ulioonyeshwa jioni hii ya leo. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini nikianza na nahodha wa timu ya Tanzania, atueleze kile alichokiona kwa uchache tu katika mchezo huu. Hongera kwa ushindi. Tuelezee hali ya mchezo ilikuwaje hasa katika mchezo huu wa leo.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu bila yeye tusingefanikisha haya. Pia tunamshukuru kocha wetu kwa mafunzo yake mazuri aliyotufundisha, na mimi tumeendelea kazi na tumefanya vizuri. Na hatutaishia hapa, tutafanya vizuri mpaka mwisho wa mashindano. Na mimi nitakuwa mabingwa wa mashindano haya.
Nikushukuru.
Asante sana.
Huyo ni nahodha wa timu ya Tanzania, lakini upande wangu wa pili naye nahodha wa timu ya Burundi. Hali ya mchezo ilikuwaje hasa kwa upande wako hii leo ukiwa umepoteza mchezo wa kwanza kwenye mashindano haya?
Hali ya mchezo ilikuwa kawaida, tusema tumepoteza tu jinsi tumeshindwa goli nyingi, tumechezea poto sana, tumechezea magoli yani kiufupi.
Asante.
Sawa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.